Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Nimekusalimia sana mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hujambo? Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota gotea wadhi. Waislamu wote mahali popote mlipo, assalamu alaikum. Marasta, sister and brother, ja wangwan, watoto wote saseni, mko poa watoto? Na mimi niko poa. Naitwa Mutara Mujaiboro kutoka Mukeu Clinic, lakini siku ya leo na wakati huu sijakuja hapa kwa ajili ya Mukeu, hapana, wala sijakuja kwa ajili ya kipindi ya Jamvi la Jamii, hapana. Leo ukiangalia ground utaona mambo ni tofauti. Ukiangalia hapa, najua unaona mambo ni tofauti. Na leo nimekuja hapa kwa ajili ya hii kipindi ambaye nimepewa maji na hii kampuni inaitwa Mukeu Spring Water, wakaniambia Mutara Mujaiboro, leo tunataka urudishe mkono kwa watu wetu, na kurudisha mkono ni wapee hizo vitu ambaye unaona hapa na zingine nyingi ambaye siko kwa store. Ukiangalia hapa utaona niko na pikipiki mpya, mnaona ile kubwa ya gia 5, unaona niko na ile ya watoto ile ambayo inaguruma kabisa kama gari, ndiye hii. Sikia, sikia, inaguruma kama gari na iko baka na muziki. Sikieni watoto, iko baka na muziki, ni kama gari. Pia pande hii ingine kuna baiskeli ya vijana nimekalia. Maana hapa niko na ile tunaita mountain bike ile ya vijana. Na hii mnajua baiskeli ni ya pesa nyingi sana, si mnajua hivyo? Najua watu wengi wamezoea ile baiskeli ya kitambo, ile ya pesa kidogo. Hii ukienda kwa duka ikiwa imepungua pesa si zaidi ya 20,000. Pande hii ingine niko na baiskeli ile ya mademu, na hizi baiskeli zote, kila bike iko na gia. Hii ni ile ya kuweka gia, iko na gia nambari 1, nambari 2, nambari 3, haina tofauti na gari. Na hii nikaambiwa na hii kampuni ya hii maji Mukeu, hii ya Mukeu Spring, wakaniambia nipee watu wenye ambaye wako na haja ya kubeba hii pikipiki, na najua kila mtu wako na haja, kila mtu wako na haja ya kubebea mtoto wake hii gari, kila mtu wako na haja ya kubebea mtoto wake baiskeli, kila mtu wako na haja ya kubebea msichana wake hii baiskeli, ili wakati anaenda shule, anaenda na hii baiskeli. Hakuna haja sasa ya kulipia hata gari. Hata kila mwisho wa mwezi unaitishwa pesa ya kulipia gari. Mtoto abebe na gari akienda shule, mulipie hii. Hii nakupea bure. Bure tu. Hii nakupea bure, maana nimepewa na hii maji ya Mukeu Spring. Ndiye wamenipea hii maji. Hii maji ya Mukeu Spring. Ndiye wamenipea hii pikipiki, hii bike ya hii gari ya watoto, na ni gari iko na miguu minne, iko baka na honi, iko na gia, iko na redio, iko baka na bluetooth. Ukiangalia we ni redio ya kawaida. Niko na hii bike ambayo nimekalia kwa ajili ya vijana. Niko na hii bike ingine kwa ajili ya wasichana. Wavulana, wasichana, mko mbele. Sasa vile utafanya msasi, Vile utafanya ili mtoto wako apokee kitu kimoja kwa hapa. Na pia niko na pesa ya watu wanne, kila mtu 20,000 20,000 20,000. Niko na pesa ya watu wanne, kila mtu 20,000 20,000, watu wanne. Vile utafanya ili usaidike, uwe umepata kitu kimoja. Kwa hiyo sababu sitaki nipee mademu watu waseme ona mtaalamu anapea tu mademu. Kuna sisi wanaume tutafanyaje? Sitaki ifike hapo. Ama nikipea wanaume mademu na wanawake ulisikia wakisema angalia mtaalamu Jaiboro anapea wanaume kwa sababu yeye ni mwanaume. Sitaki ifike hapo. Nikipea watoto waseme amepea tu watoto wa dada yake. Nataka tutosanise kila mtu. Tutosanise kila mtu, tumweke level moja, mkubwa kwa mdogo. Na kenye tutaweka level moja, unaona hii pay bill, unaona hapa, maana sitaki niweke museme wengine nimewapea kwa sababu ni mademu, wengine museme kwa sababu ni machali, ndio maana nimewapea. Unaona hii iko hapa, ndio unaingia ndani ya simu yako, uweke 40 67 921 40 67 921. Ufanya hivyo mara mingi mingi. Ukifanya hivyo mara mingi mingi, mambo itakuwa sawa. Alafu account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ufanye hivyo mara mingi mingi, weka pay bill 40 67 921, account jina yako, amount shilingi 100. Imagine ujibebee hii bike, ujibebee hii bike na ni mpya kabisa. Unaona? Si unaona ni mpya? Iko baka na chupa, unaweka maji ya Mukeu hapa, Mukeu Spring, unaenda ukikunywa. Ukiwa na kwa barabara, unafungua, unaweka tu maji yako, unakunywa. Yani tumeangaliwa na hii kampuni ya maji ya Mukeu Spring. Wameniambia sababu na nyinyi mnanunuaga maji, naye hii kampuni irudishe mkono. Unaona ukiwa na pikipiki kama hii, utaenda uichukue, utaenda ubebe watu naye, uingize pesa, uwe na miera yako na maisha iwe sawa. Sababu hii maisha inataka mtu amejipanga, maana usipojipanga utapangwa na maisha. Na sasa kabla ikupange, jipange na hii pikipiki, na si moja, ni vile iwezi tosea kwa studio hii. Hii si moja na sio mbili na si tatu na si 100 senye tuko naye ni nyingi sana. Hizi baiskeli ni nyingi sana. Hii pikipiki, hii baiskeli za wamama na vijana ni nyingi sana. Hii ya watoto hii. Na sitaki mama hii mtoto iende na mwingine, nataka wewe sabiki yangu wewe. Wewe mtoto, ambia mama hata wewe unakunywaga hii maji ya Mukeu. Na hii imetolewa kwa ajili ya maji ya Mukeu. Maana tunajua maji inakuliwa, watoto wanakunywa, watu wazima wanakunywa, kila mtu anatumia. Sasa mtoto, angalia hapa. Hii inaguruma. Sikia? Sikia? Unacheji. Halafu ukitaka kupiga honi tena iko na honi kama ile honi kubwa. Mtoto usikubali hii msasi akase kukununulia, na ni shilingi 100 tu. Ambia msasi ya kununulia na 100. Hii BFA bill. Msasi, tunapenda watoto maana ni wanakunywa maji ya Mukeu. Maana wakati iko kwa supermarket wakienda wananunuliwa maji ya Mukeu. Pay bill ni hii unaona hapa chini, weka 40 67 921. Account weka jina yako, amount weka shilingi 100. Hebu tusome message tuone ni akina nani ambaye wanaendelea na kuingia kwenye draw. Tuone ni akina nani hawa wenye wako na bahati kuingia kwenye draw. Yes, wacha tuingie kwenye message tuone ni akina nani hawa ambaye wako na bahati Yes, ya siku ya leo. Tunataka tujue ni nani hawa ambaye wako na bahati siku ya leo. John, na kuona umeingia kwenye draw. Harrison, na kuona umeingia kwenye draw. Jerry, umeingia kwenye draw. Mwaura, umeingia kwenye draw. Waboi, umeingia kwenye draw. Eunice, umeingia kwenye draw. George, umeingia kwenye draw. Na hii bike, hii pikipiki nataka iende na mtu, na si pikipiki moja, ni nyingi. Tunajua maisha ya leo ni magumu sana. Ndiyo maana hii maji ya Mokeo Spring yenye imedhamini hii kipindi imesema, kwa sababu ndiyo imedhamini kipindi ya Jamvi la Jamii, wakasema nao watajitolea. Na hii maji inapatikana kwenye duka zote, kwenye supermarket. Vile utafanya ili upate hii pikipiki, mwambie aweke shilingi 100 kwa hii pay bill, aweke kwa 40 67 921. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Hii gari ubebe na ni nyingi sana. Najua producer unaendelea na kutuonyesha vile gari ni nyingi zenye tuko nazo za watoto, na si hizi tu, mpaka za watoto wadogo. Mtoto hata yeye akiwa hapa ndani anajua kweli mamake ni tajiri. Hata kama wewe ni maskini, wewe onyesha mtoto wako wewe ni tajiri. Wewe baba onyesha mtoto wako ni tajiri, wewe ni tajiri. Na ni shilingi 100 tu umbebee hii, ajue wewe haujakuja na reli ya juisi, ulikuja kitabu. Wewe ni mtu uko na pesa na ni 100 tu. Unamwambia wewe ni mtu ambaye wewe ndiye mwenye boma. Wewe ni mama na uko na pesa. Shilingi 100 hii. Mtoto hata naye akiingia ndani hivi anahurumisha. Sikia. Halafu anaweka kamusiki. Anaweka kamusiki hivyo. Ehe. Watoto, sauli yako kama hutaki kuambia mama akununulie hii na baba. Kama hutaki kuambia mzazi akununulie, itaenda tu ukionanga. Wacha iende. Na wewe ukiona rafiki yako akiwa naye uko barabarani, ukiona akiendesha na iko mpaka na gia na kila kitu, ni gari ya kawaida. Ukiingia hapa ndani ni vile siwezi tosea. Ni gari ya kawaida. Na mnajua hii ni pesa ngapi? Hii mnajua ni pesa ngapi kwa duka? Unapewa na shilingi 100. Hii baiskeli ya wanawake hii unajua ni pesa ngapi? Unapewa na 100. Wacha uone. Wacha nikuonyeshe hii baiskeli. Wacha hii maji niweke hapa ndani. Ona hii ya mademu, haki ya Mungu. Mademu mko na bahati. Hii ni ya vijana. Hii ni ya vijana. Ndio hii. Hii ni ya vijana. Na ni nyingi sana hii. Hii ni display tu. Nimekuletea tu display hapa. Hii naye ni ya mademu. Na ni ile yenye iko na gia. Hebu angalia hata hii mkono yake mademu. Hebu imagine demu ukiwa umekalia hii. Hebu piga picha tu. Angalia miguu yake si kama hii ya wanaume. Kwa sababu nyinyi mademu na nyinyi mnafaa hata na nyinyi kupeleka kitu ya maana. Hebu angalia baka hiyo mguu si kama hii ya wanaume. Maana na wewe demu unafaa kupeleka kitu ya maana, si ndio? Unafaa kupeleka kitu ya maana. Kijana unafaa kupeleka kitu ya maana. Wale watu watakuwa na hii pikipiki. Hata wewe ukiwa umekalia namna hii, ukiwa umeikalia, hebu nikuonyeshe. Ukiwa umeikalia namna hiyo, hata wewe mwenyewe unaringa ukiwa umefungulia muziki, ukiwa unaiendesha, unaringa, unaenda tu ukisema Mungu bariki Motara Mujaiboru. Na hiyo maji ya Mokeo Spring. Je, wametuma niwe nikipata pesa na hii pikipiki na ni shilingi 100. 100 tu hivi. 100 tu. Uweke kwa hii pay bill. Unaona hapa, uweke 40 67 921 amount. Uweke shilingi 100, account uweke jina yako. Uweke 100, account uweke jina yako, shilingi ni 100. Pay bill ni hii unaona hapa. Uweke 40 67 921. Account ni jina yako, amount ni shilingi 100. Wewe baba, wewe mama, pikipiki inakugoja hapa. Imedhaminiwa na hii maji ya Mokeo Spring.
Na wewe ndiye inangoja. Wewe chali kibro, hii baiskeli inakugoja wewe, na ni ile ya gia, si baiskeli tu kama hizi zingine unaona unaonyeshwa hapa, sile baiskeli za kitambo. Hii ni ya kisasa. Hii za kitambo ni za wazazi wetu. Wewe tumia hii baiskeli ya kisasa. Wewe ni mtu wa kisasa. Dem, tumieni hizi baiskeli za kisasa. Imetolewa na hii maji ya Mokeo Spring. Na kenye unafaa kufanya hiyo ili ubebe moja ni kuweka pay bill, uweke 40 67 921, 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Kwa nini wewe mtoto unataka hii gari iende na mwingine? Na mama ako na shilingi 100 hapo, mwambie akununulie hii kama anakupenda. Kama anakupenda mwambie akununulie hii, uone mapenzi yake kwako. Vile anakupenda. Usikubali iende na mwingine. Wacha nisome message, niende nikunywe maji, nirudi, nikirudi nipigie watu simu, nijue ni nani ambaye ako na bahati, ambaye atakuwa amebahatika na pesa, ni nani atakula hii pikipiki, nani atakula hii baiskeli, nani atakula hii ingine, nani atakula hii gari ya watoto, na hata ile gari dogo, na nani atakula pesa. Wacha nisome watu wawili watatu. Wacha nisome watu wawili watatu. Wacha nisome wengine wawili watatu kwa sababu ni vizuri watu wawe mbele. Mary Jerry na kuona uko kwa draw, Bethi na kuona, Sege na kuona, Beatrice na kuona, Naomi na kuona, Kesia na kuona, Jenny na kuona, Duta na kuona, Kiguda na kuona, Ruse na kuona, Kagunya na kuona, Jimmy na kuona, Tony na kuona, Bijiwe na kuona, Mwagi na kuona, James na kuona, James na kuona, Paulo na kuona. Yes. Hao wote ni watu wengi sana, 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 sana. Mbona wewe? Mbona wewe? Mbona wewe utaki kuwa kwa draw? Kesia na kuona, Peter na kuona, Gisoke na kuona, Naomi na kuona, Gesia na kuona, na kuona Wanjiku, na kuona Daniel, na kuona Nelson, na kuona Gure, na kuona Mwangi, na kuona Eferin, na kuona Kenothia, na kuona Jehia, na kuona Gojiri, Daniel na kuona, Harrison na kuona, Mohoho na kuona, Pires na kuona, Getheji na kuona, Joseph na kuona, Gethiro na kuona, Michael na kuona, Kinyanjui na kuona, Mofea na kuona, John na kuona, Benson na kuona, Kife na kuona, Susan na kuona, Wanjiru na kuona. Nani huyu mwingine? Wagare na kuona, John na kuona, Pauli na kuona na wengine wengi. Vile utafanya, ingia kwa paybill hii yenye unaona hapa. Sasa nataka kupigia wasidi, nataka kupigia sasa wasidi wenye wamesida, na ninajua mambo itakuwa sawa sawa. Nataka niende break. Nikienda break nikirudi, nakuja nipigia wasidi wenye watakuwa wamesida pesa, wenye watakuwa wamesida baiskeli, wenye watakuwa wamesida kila kitu. Maana unasiona hapa kuna bike, kuna pikipiki, kuna gari ya watoto, kuna baiskeli, kuna nini, na sote ni senyu. Na si hii tu, hii ni ya hapa display. Siko kwa store nyingi sana. Wacha niende kwa break. Nikirudi, nitawekewa countdown. Unaona hii namba? Endelea naye. Kirudi nitakuja tuchaguliwe wasidi. Hii namba unaona hapa ndio unafaa kuendelea na kupiga, kuweka pesa, uweke 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, usibaduke hapo. Paybill haiondolewi hapo, Narudi baada ya dakika moja. Wacha nikunywe maji hata na mimi ya Mukeo Spring. Narejea.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water. Unaendelea kutazama runinga ya Jambo TV. Je, una biashara au jambo lolote ungetaka lifikie watu wengi? Jambo TV tunakupa fursa ya kutangaza tangazo lako kwa bei nafuu. Ili kufahamu mengi, wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0741 112233, 0741 112233 au ujumbe kupitia email jambotvkenya@gmail.com. Biashara yako itajulikana na Jambo TV.
Nimerudi tena. Kama kawaida nimekwambia nikirudi nitarudi na mgeni. Ukiangalia kwamba utaona niko na mrembo ambaye nimekuja naye, sijakuja peke yangu. Ukiangalia niko na mrembo, na huyu mrembo ni ule ulisikia nilipigia simu jana. Baada ya kumpigia akaniambia yeye hataki kuletewa hii gari, hataki kutumiwa, anataka kukujia. Na kwa sababu sasa tumekuja na yeye, si ni vizuri kabla yoyote atusalimie. Lakini ukumbuke hii kipindi imedhaminiwa ili ubebe hizi vitu yote unaona hii gari, na ukumbuke hii gari iko na mlango. Unajua saa hiyo nimeenda breki, watu wengine wameniuliza na hiyo gari mtu anaingilia wapi? Mlango yake ndiye hii. Hata huyu mwenyewe ameniuliza mtu anaingilia wapi? Mlango ndiye hii, hii ni ya driver, ya conductor naye ndiye hii. Unaona? Anakuwa na kijana na anakuwa na msichana. Msichana na kijana, ama vijana wawili ama wasichana wawili. Milango ndiye hiyo, wanafunga. Baada ya kufunga, sasa wanakuja hapo wanagurumisha gari, wanashika steering. Unaona? Wakati wako barabarani wanaweka muziki wasiboeke. Unaona? Wanaweka muziki wasiboeke, wanaenda tu wakisikia muziki. Si unasikia? Habari yako madam?
Nzuri sana.
Mbona unafurahi hivyo ukiona nikigurumisha hii? Yeah?
Sababu nilikuwa nimeitarajia na nilikuwa naomba sana nifike hapa juu kijana wangu amesumbua sana juu ya gari.
Kwanza salimia watu, utuambie unaitwaje, umetoka wapi? Maana siku ya jana tulipokupigia simu ulituambia uko Makueni. Ulituambia uko Makueni?
Yeah.
Makueni wapi?
Nilikuwa Makueni huko Mitaboni. Yeah.
Makueni Mitaboni. Producer, utuwekee sauti ya huyu kidogo kama itawezekana. Hebu tuwekee kidogo tujue kama alitoka Mitaboni huko anasema. Hebu tuwekee sauti yake kidogo. Ona kulingana vile.
Hiyo ndio umedecide kufanya.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Naongea na nani mwenzangu? Naitwa Mutara Mujaiboru nikiwa hapa Jambo TV.
Mweni, naitwa Mweni.
Ate unaitwa?
Mweni.
Unaitwa Mweni.
Eh,
Mweni, naongea na wewe ukiwa pande gani ya Kenya?
ko Makueni,
Ehe.
Sijakuwa Mitaboni.
Au uko Makueni Mitaboni. Yeah.
Eh,
Unafikiria Mweni nimekupigia kwa ajili gani? Hebu jaribu kufikiria maana unaniona kwa TV.
nafikiria kuna shindano nilikuwa nacheza ya Jambo TV ya kushinda gift.
Eh. Ehe. Ehe.
Eh,
Sasa wewe unafikiria ni kama umeshinda nini?
nilikuwa nataka gari ya mtoto.
Eh.
Ndio nilikuwa najaribu kujaribu kucheza ndio nione kama nitashinda.
Sasa Kulingana na vile mashini imekorogwa, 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 kenye ulikuwa unataka kushinda, hiyo ndio umeshinda.
Aha. Aha. Ah!
Hiyo ndio umeshinda.
Yeah. Nashukuru sana.
Umeshinda gari hii ya mtoto hii yenye unaona hapa, na si moja, ni nyingi sana.
Aha.
Hii unaona hapa ni ya display.
Ah. Mm.
Unapenda rangi gani?
Mi napenda color black.
Unapenda black.
Napenda color black.
Kwa hivyo hii yenye unaona hapa ya red, hata ukija usitakupea hii, unataka black.
Ah, mi sitaki nyekundu juu tuliangana mi na mtoto wangu nimnunulie ya black. Na kama nimeshinda sasa naweza taka mnipatie ya black.
Bas, sasa Mweni,
Eh,
sema asifiwe Mungu,
asifiwe Mungu.
sababu gari ni yako.
Amen.
Na sijui kama ungependa nikutumie ama utakujia kwa ofisi zetu, kwa studio zetu Kikuyu Gikambura.
Mimi naweza penda kufika studio, at least nionekane kwa TV hata mimi.
Au unataka kuonekana kwa TV?
Eh,
Haya, sasa nitakupigia simu tujue kama utakuja kesho ama utakuja lini.
eh, mhm.
Nitaongea na management tujue kama tutakuleta kwa TV kesho jioni ama itakuwa lini.
Eh,
Tutakupigia simu.
naweza penda sana kufika huko, kila mtu aone, watu wa jirani, wa nyumbani waone ni ukweli,
Waone hujapoteza pesa yako.
waone sijapoteza pesa yangu kidogo.
Haya, ubarikiwe sana Mweni.
Eh,
Salimiana Makueni sana na waambie na wapenda wote.
sitawasalimia,
Uangote waambie wanapendwa sana na Mutaalamu Njaiboro.
nitawaambia na ubarikiwe pia.
Haya, gari ni yako na hii nitakupigia simu baada ya kutoka studio na tuongee na management tupangane vile utakuja kwa studio.
Nimeshukuru sana, asante sana.
Oh yes, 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 yes. Sasa salimia watu. Umejisikia?
Najisikia
Haya, salimia watu.
haya. Ni vizuri sana saa zingine kujiamini. Mi nilijiamini sana. Vile mtoto alinisumbua akanisumbua.
Kwanza salimia watu, waambie jina na umetoka wapi.
Naitwa Mweni, nimetoka Ukambani, Makueni unako Mitaboni.
Sasa wewe ni Mkamba.
Mi ni Mkamba.
Hebu salimia na Kikamba, salimia wa mashabiki wote na Kikamba.
Uvo wenyu,
Hebu nisalimie mimi na Kikamba.
uvo wako.
Upo wako.
Unajibu ni Mosea.
Oh, ni museo. Ah, niulize, nijibu.
Uvo wako.
Ni museo.
Hivyo sasa.
Haya, kusema hii ni maji ya Mukeu Spring na Kikamba ni kusema nini?
Kii ni kiu cha Mukeu Spring.
Oh, kii ni kiguo kia Mukeu Spring. Watazamaji wangu, kii ni kiguo kia Mukeu Spring. Yes. Mpaka umenipigia makofi. Haya, sasa karibu sana madam.
Asante.
Habari ya kwenye umetoka?
Kuzuri, nashukuru.
Ehe. Unashukuru. Unajisikiaje ukiwa ndani ya studio?
Kama niko dunia ingine, sikia ni kama niko dunia ingine.
Eh?
Sijaifika studio yote, hii ndio studio ya kwanza kufika na nashukuru sana kwa kunikaribisha. Mungu akubariki.
Amen. Sasa wakati nilikupigia simu jana na ukatuambia uko Makueni, wewe ulichukuliaje hiyo jambo wakati nilikwambia nataka uende hii pikipiki ama hii gari ya watoto? Ulitegemea utakula pesa ama utakula gari?
Tegemeo langu ilikuwa ni gari, juu hilo ndio nilikuwa nataka.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo nilikuwa natarajia ya kwamba nitapata gari na nashukuru nilipata.
Ehe. Haya, na mimi unajua mimi ni mwanaume na mimi ni mtu ambaye anakutakia mazuri kuliko ubebe hii gari. Si umekujia ulikula gari gani kwanza? Maana hii ni gari na hii ni gari.
Ni kuna gari ya mtoto kama hii, lakini sio hii rangi, rangi nyeusi.
Unataka rangi nyeusi.
Rangi nyeusi.
Kwa nini usitake hii?
Rangi nyeusi ni mzuri. Unaonanga watu wakubwa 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 wanaendeshanga hizi magari kubwa nyeusi.
Eh.
Like ukisikia gari unasikia a black USV.
Eh.
Hiyo gari ni gari mzuri sana, inakuanga smart sana. So mi natarajianga gari ikuwe ya black, na ndio nikatamani kama ni mtoto wangu anataka hiyo hii type ikuwe black.
Utaki hii ya display?
Sitaki ya display. Hii weka tu.
Fika hapo.
Mtazamaji, umesikia kuna kitu umeelewa kama mimi, ati ya kwamba hao watu wakubwa wakubwa wanaendaga na ile magari makubwa makubwa, magari ya black, hata akiwa amepandisha kioo na hajaweka tinti, wewe unaonaga tu akiwa ndani ni kama ameweka tinti. Yaani yeye anatamani kitu ya black, na kwa sababu yeye hana uwezo wa kununua hiyo gari kwa sasa, akasema hata mtoto wake amnunulie, ambebee hii gari ya black. Hebu nikuulize madam, siwache tu mimi nifanye maamuzi yangu nikupee kitu ingine mzuri kuliko ubebe hii gari nikupee hii kabaiki.
Na
Mtoto wako ni msichana ama ni kijana?
kijana.
Ah, nikupee hii kabaiki.
Hii ni kubwa kwake.
Eh,
Juu hii ndio rika yake.
eh.
Hii ndio rika yake. Na alikuwa anataka hii sana. Alikuwa anataka hii kwanza color black. Mom, nataka color black. Alionanga mahali kwa display kwa duka, "Mom, nataka gari kama ile, utaninunulia?" Nikamwambia nitakununulia. Akaona tena kwa TV mkionyeshana. "Mom, ndio ile gari yangu."
Wewe anaitwaje?
Anaitwa Leon.
Leon, wewe gari yako unaionaga hapa kwa hii TV tukionyeshana, ndiyo hii sasa, na utaletewa ya hii, hautaletewa hii, utaletewa ya black. Sawa sawa. Na kila watazamaji, tukitoka hapa tunaingia kwa store, huyu tumpee yake ya black, hiyo ambaye ndiye matarajio yake. Hebu nikuulize madam, nilipo kupigia simu ulisikiaje ama ulisikia hiyo jambo namna gani?
Naam.
Ulisikia pengine ni tapeli ama ulisikia ulifikiria nataka kukupea pesa ama ulifikiriaje?
Mara ya kwanza sikuamini. Unajua ni kawaida vile kuna matapeli, ni kweli. Unajua kuna mtu anaweza, kuna vile anaweza sema chezeni, na kuna mtu pengine kuna namba yako na anajua unacheza, atamani kukutapeli.
Okay.
Juu matapeli ni wengi siku hizi.
Aha.
Lakini juu nilikuwa nimecheza, hapo ndio niliamini juu nilikuwa nimecheza.
Na nilitaja jina yako.
Ulitaja jina langu na huwezi jitokeza tu out of blue niseme mimi ni J Buru ati nimejitokeza tu hivi na kupigia, hapana.
Aha. Aha.
Na nikaamini kwanza hiyo siku nilikuwa nimefungulia Jambo TV.
Aha.
Nilikuwa naona hii kipindi inaitangwa Jamvi la Jamii.
Jamvi la Jamii unakipenda.
Yeah, nilikuwa naona after break, hiyo break
Hebu nikuulize. Na wewe kwa nini hiyo pesa ukifanya kitu ingine ukaona ucheze hapa kwa Mukeu Spring?
napenda mtoto wangu sana na singe afford kumnunulia gari na singeweza kukusanya pesa niweze nikamnunulia gari. Kwa hivyo vile nilisikia ati 100 unaweka 100 na si lazima uweke ifike ati 30,000 ama 34,000, hizi gari ni expensive. Nikasema acha nijaribu bahati yangu.
Wewe ulicheza mara ngapi?
Ilikuwa 13.
Mara 13.
Yeah,
Mara 13 peke yake.
peke yake.
Hiyo ni 1300. Na ukakula hii ya hiyo pesa yote.
300. Imagine.
Mtazamaji, unajua hii ni pesa ngapi? Kama ujui, hebu enda dukani ulize hii ni pesa ngapi, na ulize yenye inaguruma kabisa. Hebu sikia, na uulize yenye baka iko na honi, yeah? Na yenye unasikia inapiga kama nini, kama lori. Sikia iko na muziki. Ni vile wewe huwezi tosea hapa, huyo kijana wako akikubeba na hii akupeleke out. Huyo mtoto wako akikupeleka out na hii, lakini huwezi tosea.
Gari ni mzuri sana.
Lakini si umesema unataka ya black?
Nataka ya black
Najua watazamaji hawajui naongelea kuhusu nini, eh? Sasa nitaweza kuiweka reverse hivi waione, lakini utaona nikienda kwa store na huyu. Sasa mtazamaji, hata wewe usikufe roho, watoto msikufe roho. Gari zenye ziko hapa ni nyingi. Hii ni ya huyu na hii ya display iondoki hapa, zimejaa huku kwa store. Ya display haiondoki. Vile utafanya, ambia msasi hata na wewe unataka yako kupitia hii namba ya 40 67 921, 40 67 921, account uweke shilingi 100.
9 1.
Yani account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Musasi, hata wewe nataka ukuje kwa TV kama uko karibu. Ukiwa mbali, gari yako nitakutumia, mtoto wako aenjoy. Hata akifunga hii Disemba ya hii mwaka, akifunga shule wakati wowote, awe starehe na wengine. Yes, awe starehe na wengine. Wengine wabebe hii baiskeli, hii mabike ya mademu. Eh? Wabebe hii bike ya mademu. Eh? Wengine wabebe hii ya machari. Wengine wakule hii pikipiki. Na bado tuko na pesa 80,000 ya watu wanne, kila mtu yake 20,000 20. Sasa madam, nataka huyu mtu ambaye anaogopa hapa, ambaye anaona ni kama anachezewa na mtaalamu Jaiburu, anaona kama ni uongo nikisema pesa imetoka kwa hii maji na mtu atakula hii pikipiki, utamwambiaje?
Ukiwa mahali huko acha kuogopa. Hii ni ukweli, Jambo TV hawatapeli watu. Ni ukweli juu kama nimefika hapa, hata unaweza fika ujishindie pikipiki ama baiskeli. Na ukiwa hapo nyumbani usikose kufungulia Jambo TV uone kila advertisement inakuja, juu kuna mazuri sana. Mimi nimejionea, mimi mwenyewe nimefika hapa. Kwa hivyo ile imani nimekuwa nayo na wewe kuwa nayo, utajishindia. Hakuna utapeli kwa mahali, na uamini tu na ucheze.
Na wasiwe na wasiwasi.
Wasikuwe na wasiwasi.
Na nikisema mtu atakuja hapa, mtu atafika, kwa sababu umefika.
Juu nimefika. Nimefika.
Na sasa producer wangu ananiuliza kama umeoleka. Eh? Producer anauliza. Eh?
Niko single.
Ah, producer umeangukia. Unaona vile anafanya, unaona vile anafanya, unaona anafanyaje? Unaona anafanyaje? Hebu fanya, unaona vile anafanya hivi. Producer sasa mdem ako hapa, ako single. Sasa kama mimi siongei kitu.
Imeenda.
Eh? Na sasa nikuulize, ukipata hii gari na upate mtu huku kwa Jambo TV utakuwa umesikiaje? Sababu nimeona vile producer amefurahi.
Itakuwa ni double deal.
Double deal.
Yeah. Win-win.
Win-win. Yani utakuwa ume win-win.
Yeah.
Yeah?
Kwa tupige tuwili na jiwe moja.
Kugonga tu ndege tuwili na jiwe moja. Producer, uko chonjo eh? Naona mpaka sura yake imebadilika. Eh? Uko chonjo eh? Sawa. Sasa ndiye huyo. Mtu wako hapa. Mtazamaji wangu, nataka nipeane hii gari, niwekee ile kitu ya countdown, uendelee tu na kucheza, uweke 40 67 921 40 69 40 67 921.
67.
Hii yenye unaona hapa, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ufanye hivyo mara mingi mingi. Nataka niende na huyu kwa huku ndani. Baada ya kwenda na yeye nimpe gari yake. Baada ya kumpa gari yake apelekee mtoto. Nikirudi hapa nakuja kusoma wale watu ambaye wengine ambaye ni washindi. Imeenda wapi simu? Ninakuja kusoma wale watu wengine ambaye ni washindi, tujue ni nani ambaye atakuja naye siku ya kesho na ama siku hiyo ingine hapa kwa studio, na nani atabeba pesa. Sasa madam, ambia watu wa Makueni na Wakenya wote kijambo yako ya mwisho ili tuende kwa store. Mimi tu ndiye nakupeleka kwa store.
Mi nashukuru sana kwanza Jambo TV, na nawashukuru tena zaidi juu ya kunikubalisha kufika studio, kukubalisha mtoto wangu apate hii gari yake anakuanga akitamani. Si jambo rahisi kupata watu waaminifu, si rahisi kabisa. Kwa hivyo watu wa nyumbani tuendelee kucheza. Wenye hamjaanza kucheza anzeni. Hakuna mtu anakuanga amechelewa. Unaweza anza leo na ujishindie kesho. Ushinde mwenye alianza juzi. Anza saa hii, mwenye hujaanza, mwenye anaendelea kucheza, aendelee kucheza, hujui bahati yako ni lini, haujui ule Mungu unaombanga atashuka lini. Kwa hivyo endelea kucheza.
Kenya kila mahali wanaona Jambo TV. Jambo TV kuna watu wazuri. Hawezi kuibia. Mimi sijaibiwa juu mimi sinanga pesa. Kwa hivyo hiyo kidogo yangu wamenipatia gari ya mtoto wangu. Hii ni kitu mtoto wangu ataisha akifurahia. Na hata wewe unaweza pata pikipiki iendelee kukuletea pesa zaidi. Kwa hivyo ng'ang'ana, ng'ang'ana, hiyo 100 unaenda kukula mogoka kijana, usikule mogoka. Weka kwa hii paybill 406791 na unaweza inuliwa tu kupitia hiyo pesa kidogo. Mbarikiwe sana mnapoenda kujaribu na mkashinde kama mimi.
Amen. Amen. Sasa maji yako ya mkeo si utapewa hapa, ukienda ndio utapewa. Tutaenda upewe baiskeli, yani gari yako, uwekee maji ya mkeo muende mkakunywe na watoto wako. Baada ya kufungiwa mizigo yako na vitu yako, mambo iwe sawa. Mtazamaji usibaduke, ninarudi sasa hivi baada ya dakika kidogo, nimpeleke kwa store, nimpe pikipiki yake, mambo iwe sawa. Yaani nimpe gari yake hii apelekee mtoto, mambo iwe sawa. Endelea na kucheza na 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Pesa imedhaminiwa, kipindi imedhaminiwa na hii maji ya Mukeo Spring, na ndio imesema itapewa kila mtu mpaka watoto, sababu mpaka watoto wanakunywa maji. Unajua, tunajua tu watu wazima tu ndio wanafaa kusaidika, eh? Lakini hii maji sababu ina watu wote wanakunywa, ndio maana tunasema mzazi, nunulia mtoto wako hii baiskeli, hii gari, hii baiskeli, hii pikipiki ibebwe, hizi baiskeli ibebwe. Na hii gari, hebu gurumisha hapa. Hapo, Finya, finya hapo. Hivyo.
Sawa.
Haya, weka muziki hapa. Haya, tunarudi sasa hivi mtazamaji wangu, endelea na kuweka hiyo paybill 40 67 921. Wewe ndiye utakuwa mshindi. Nije nikusome nikupee pesa, nije nikupigia simu, nije nikupee nikusome nikuitia baiskeli ama pikipiki ama kitu ingine. Hiyo dakika imebakia ni yako. Endelea na kuweka hiyo 40 67 921. Account shilingi ni 100, ni jina yako, amount ni shilingi 100. Usiende, tunakuja sasa hivi.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Jaiboro Wakarangatha okuo rĩngĩ. Jaiboro Wakarangatha okuo rĩngĩ.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Kama vile umejionea pikipiki, gari kama hii imeenda na ni gari ya pesa nyingi, na wewe bado uko hapo. Na watu ni wengi wale ambaye wamekula pesa, wale ambaye wamekula vitu, watu ni wengi. Na kwa sababu saa hii naona ile kitu nitakupea ni pesa kulingana na vile mumecheza. Hebu Tusomee wale watu ambaye nimepewa wakuwa washindi, nikisha wasoma mambo iwe sawa. Producer, tupee washindi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Maana umesikia amekoroga machine, anaitwa Joan Waithera. Joan Waithera, wewe umekula pesa 20,000. Wewe target ya kukula kitu ingine yoyote hapa wewe haijafika, lakini 20,000 ni yako.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Josphat Kariuki, Josphat Kariuki, hata wewe hujafikisha target ya kukula kitu ingine hapa yoyote. Nimewaambia mcheze mara mingi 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 mingi, umekataa. Umefikisha target ya kukula 20,000, 20,000 unawekewa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Susan Wanjiru, unawekewa 20,000, hata wewe target yako umekula pesa 20,000.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Caroline, hata wewe target yako ni ya pesa. Hakuna hata mmoja leo amefikisha target ya kukula kitu yoyote hapa, lakini usikufe roho. Siku hiyo ingine, wakati kama huu, nitakuwa hapa Mungu akipenda, na nitakuletea wewe ndio utakula hii baiskeli, wewe ndio utakula hii gari, wewe ndio bora tu uendelee na kuweka 40 67 921 40 67 921. Hii imedhaminiwa na maji ya Mukeo Spring, na maji hii inapatikana kwenye duka sote, kwenye supermarket sote, na ni maji matamu sana. Yes, wale watu ambao wanaongea sana kama mimi, unafaa kunywa hii. Wahubiri, kunyweni hii maji, mambo iwe sawa. Watazamaji wangu, mimi nataka kuwekea kikomo hapo, maana kilio na mwanzo kiko na mwisho. Muwe na usiku mwema, mubarikiwe sana na Mungu na wapenda wote. Kwa majina yangu naitwa Mutara Mujaiboro kutoka Mukeo Kliniki. Muwe na wakati mwema na Mungu ampende, na zaidi ya yote muishi milele. Na wapenda.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.